Ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji wa runinga Mzalendo, ni matumaini yangu pahali popote ulipo ubuheri wa afya. Leo ikiwa ni siku ya tarehe ya 21 mwezi wa Agosti mwaka wa 2023, ikiwa ni siku ya Jumatatu. Ni mengi tu mtazamaji ambao tumekuandalia, na bila shaka mtazamaji, kama ninavyokuwa nikikueleza kila siku ya kwamba mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo, na hii ya Mzalendo Macho saa 1 imekwisha lia. Na hivyo basi mtazamaji, tikitaka hapa nchini na pia ughaibuni tutaweza kuwa tukiangazia baadhi ya masuala tofauti. Karibu sana leo mtazamaji, pia tuko na makala spesheli ambayo tutaangazia siku ya leo. Yote 9 10 mtazamaji, mwanzo tupate muhtasari. Jina langu ni Martin Mwaniki. Hizi ni baadhi ya taarifa tulizokuandalia Mzalendo Machweo. Rais William Ruto akutana na rais wa Indonesia anayefahamika kama Joko Widodo, viongozi hawa wakisaini mikataba minne ya makubaliano. Naibu Rais Rigathi Gachagua atoa onyo kwa madereva wa bodaboda.
Let us not allow boda boda riders to be infiltrated by criminal gangs.
Muungano wa wahudumu wa afya nchini KMPDU walalamikia uhaba wa wahudumu wa afya hapa nchini.
The state of healthcare in the country has deteriorated than ever before. Because before devolution, the population we had at that point and the Kenyan population now has changed.
Na leo kwenye makala spesheli tunaangazia makovu ya ukame.
Juu ya ukame sasa guo inatafuta mahali inapata chakula. Mvua ikirudi normal, juu tukipanda miti mvua itanyesha.
Naam, karibu mtazamaji, ungana nami hadi tamati. Mtangazaji mwenza kwa lugha ya ishara pale pembeni anafahamika kama Njeri Maina. Ni mengi tu ambayo mtazamaji tumekuandalia. Unaweza zungumza nasi kupitia nambari yetu ya rafa ya 23655. Aidha mtazamaji, unaweza zungumza nasi kupitia Mzalendo TV, hapo ni kwa Facebook, na pia pale kwa Instagram Mzalendo TV underscore official, na pia pale kwa Mzalendo TV Kenya, hapo ni kwa Twitter. Karibu mtazamaji, kuna mengi tu ambayo tumekuandalia, ganda nasi hadi tamati. Rais William Ruto leo hii amekutana na rais wa Indonesia ambaye anafahamika kama Joko Widodo ikuluni Nairobi, kama njia mojawapo ya kuimarisha uhusiano mwema baina ya mataifa haya Kenya na Indonesia. Viongozi hawa wamesaini mikataba ya makubaliano minne na hata barua ya maelewano ya kushirikiana kuimarisha uchumi wa mataifa haya. Aidha pia mataifa haya yanatarajiwa kuimarisha sekta za elimu na vilevile sekta ya afya. Rais William Ruto ameahidi kupunguza vikwazo vya visa kwa raia wa Indonesia ambao watapania kuja hapa nchini kuendeleza biashara na pia masomo. Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa onyo kwa baadhi ya madereva wa bodaboda huku akisema kwamba madereva hawa wa bodaboda wanafaa kuimarisha usalama, huku akiendelea kukejeli wale ambao wamekuwa wakishirikishwa kwenye visa vya kigaidi. Naibu Rais Rigathi Gachagua, mtazamaji, amezungumza haya kwenye uzinduzi wa programu ambayo inafahamika kama Boda Yangu Binafsi kule kaunti ya Nyandarua, ambapo Naibu Rais Rigathi Gachagua amedokeza kuwa serikali iko tayari kupiga jeki sekta hii ya bodaboda, na vile vile mtazamaji, amesema kwamba serikali iko na mengi zaidi ambayo imepangia sekta ya bodaboda nchini.
I have told the police that boda boda riders are not criminals, they are businessmen. Hata kama biashara yao ni kidogo, ni wafanyabiashara, waheshimike na wasihangaishwe, wasisumbuliwe. Lakini pia tufuate sheria. Let us follow the traffic laws. Number two, let us not allow boda boda riders to be infiltrated by criminal gangs. Lazima mjuane, you know who is who, and you don't allow criminal elements within your industry, within your enterprise.
Na mtazamaji, naye mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ametoa wito kwa mataifa ya bara Afrika kuimarisha elimu kwa kukumbatia mabadiliko na pia kuhakikisha kuwa elimu bara Afrika imekuwa kwenye ngazi ya mataifa mengine ulimwenguni. Na hata ameendelea kusema ya kwamba ni vizuri mataifa ya bara Afrika yaendeleze usawa kwa wanafunzi wote hususan kwenye elimu ya juu. Amezungumza haya kwenye kongamano la kuadhimisha miaka 10 ya muungano wa kutathmini elimu bara Afrika hapa mjini Nairobi.
Our desire is that learners are agile and ready to embrace the needs of the 21st century workplace. We therefore hope to benefit from conference discussions on leveraging ICT in assessment. While discussing the sub-theme, managing the social educational effects of higher education stakes assessment to ensure equity and fairness.
Na mtazamaji, tukiendelea baada ya kikao cha kamati ya upinzani na serikali ambayo inaangazia mazungumzo ya maridhiano kwa makubaliano, wanakamati hawa wameendelea kutarajia kushirikisha seneti kwenye kikao spesheli kwa kutoa mswada wa kuimarisha kamati hii ya mazungumzo ili waendelee kuangazia baadhi ya masuala tofauti ya mustakabali wa uongozi.
The two technical teams presenting both sides in the dialogue have continued to engage very, very constructively, and especially on the twin issues of the framework agreement and the framing of issues.
We are all here from both coalitions engaging in good faith. We want to confirm to the country that Kenyans of all walks of life have their views and their opinions, which we appreciate, and we recognize their rights to the freedom of expression. But whatever other Kenyans say out there will not in any way determine the discourse of the engagements in this room. And we will work ignoring all the other noise that will come from other quarters out there.
Mtazamaji, kufuatia ongezeko la visa vya makanisa yanayoendeleza mafunzo yenye itikadi kali hapa nchini, muungano wa makanisa ya Methodist hapa nchini yameunga mkono hatua ya serikali ya kudhibiti makanisa yanayoongozwa ama yanayoendeleza itikadi hizi, huku muungano huo ukiongozwa na askofu mkuu wa makanisa haya Afrika Mashariki anayefahamika kama Daniel Wandabula, wakiwa katika kaunti ya Mombasa, wamedokeza kuwa udhibiti wa makanisa utahakikisha kuwa makanisa yameendelea kuwa ya kuwajibika na vile vile kuendeleza shughuli kama inavyofaa.
An opportunity to have checks and balances, and it will enable the people and the government to safeguard against false doctrines like what happened where we lost very many people who died by fasting and not eating for many days. So it's a good thing. After answering the call, you go for theological training, and after getting theological training, still you go through the system of the church where we have the Board of Ordained Ministry, which interviews you to find out whether really God is calling you, whether you are ready, or whether you are calling yourselves. So that's a good thing. It's good to have those structures and the checks and balances in place.
Na mtazamaji, vifaa ghushi vya kielektroniki vimechangia kuhangaika kwa watiaji ama watoaji wa huduma za runinga nchini, na hivyo kulazimu kampuni za utoaji wa huduma hizi ikiwemo ile ya StarTimes na ile ya Vitron kuja hapa ama kuja pamoja ili kuanzisha suluhu la kudumu. Mwandishi wetu wa habari anayefahamika kama Mungai Kagoya ametuandalia habari hii.
Kufuatia kuongezeka kwa vifaa ghushi vya kielektroniki nchini, viwanda vya kuunda bidhaa hizi sasa vimekumbatia mbinu za kiteknolojia za kupambana na hali hii bila ya kutumia rasilimali na nguvu zao katika kupambana na wauzaji ghushi.
Hii imedhihirishwa na kampuni ya kutoa huduma za mawimbi ya televisheni nchini StarTimes kwa ushirikiano na kampuni ya uuzaji wa viwambo vya runinga Vitron, ambapo kwa pamoja wamekubaliana kuunda televisheni yenye kifaa cha kunasa angavu yani dekoda ndani yake, na hivyo kuondoa haja ya kuwa na kifaa hiki kando, hivyo kuboresha na kurahisisha utoaji wa huduma za runinga.
So every TV set that you're seeing on right now has StarTimes inside. So we say when you're buying TVs now, we're asking, does it have StarTimes? Inside. Does it have StarTimes inside? So that means that you're saving cost because once you take
Jimmy Carter ni mkurugenzi mkuu wa StarTimes Media.
Made in Kenya. Yes, because once you made in Kenya, you will create the job position, you will create the tax revenue increasement, also you will bring the high technology in Kenya country. So that's why we ask and we request, no matter from the government and the public, to really to get the real one. Don't get the fake one, because fake will hurt. It's not only the original products, it's also will hurt.
Kauli ya Carter imetiliwa mkazo na mkurugenzi wa Vitron Steve Hu, ambaye alikariri haja ya kuwepo kwa ushirikiano na kurahisishwa kwa utoaji wa huduma za teknohama na hivyo kutoa vifaa bora zaidi.
Goods, sometimes you cannot stop up to zero. So we try our best now, StarTimes with us. If StarTimes Insights with Vitron TV together, I think nobody can copy it. Our team, our products, we have the sticker and we have the StarTimes Insights, because if StarTimes Insights, the counterfeit goods cannot be there.
Zaidi ya hayo, aliongeza kwamba kampuni ya Vitron imeishi kujitolea kutoa vifaa vyenye usasa zaidi, huku akisema kwamba kushirikiana na StarTimes ni mpango kabambe katika kufanikisha maono yao kama kampuni. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Runinga ya Mzalendo.
Shukran Sudi Sheikh Mungai Kagoya kwa kutuandalia habari hiyo. Tukiendelea mtazamaji, na muungano wa wahudumu wa afya hapa nchini KMPDU umerai serikali ya Kenya Kwanza wangetaka waweze kushirikishwa kwenye mazungumzo ya maridhiano, wakisema kwamba kuna mengi tu ambayo wangetaka kuzungumzia. Aidha, wamerai wizara ya afya hapa nchini kuangazia baadhi ya masuala tofauti ikiwemo swala la uhaba wa wahudumu hao wa afya nchini, huku vile vile wakiendelea kukejeli mpango wa serikali wa kuwasambaza ama kuwatuma wahudumu wa afya Uingereza.
HRH that we were supposed to employ 12,000 healthcare workers each year. That is not the unions asking. It is what the government had committed to WHO to do, so that by 2017 we would think about implementation of universal health coverage. By now, we have not even employed the 12,000 that we were supposed to be doing annually.
Tunasimama kila wakati the same same problem ndio tunaongelea. Basi mwito wetu kwa serikali ni kwamba wafungue macho na waweze kuhusisha matatizo yale ambayo yaliyopo yanayohusikana na afya yaweze kuwekwa katika yale maongezi ambayo yanaendelea.
Tukiingia kaunti ya Kiambu, zaidi ya biashara 12 pamoja na boma moja zimeteketezwa na moto katika eneo la Nyambari, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, usiku wa kuamkia leo. Ambao waliweza kuadhiriwa wameeleza kwamba walijaribu pamoja na wakazi wa maeneo haya kuzima moto huo, ila jitihada zao hazikuweza kuwa zikifaulu. Wamesema kwamba kama gavana wa kaunti hii wanavyomrai angeweza kuwa amewapa gari la zima moto, wangeweza kuwa wamesaidika, na huku wakitoa rai zaidi kuhakikisha kwamba serikali ya kaunti ya Kiambu imewajibika kwa kuwapa gari la zima moto katika eneo hilo. Aidha, wamesema kwamba kwa sasa bado wanaendelea kukadiria hasara. Aidha, wakisema ya kwamba eneo hilo limekuwa ni mojawapo ya maeneo ambayo yametengwa zaidi na serikali ya kaunti ya Kiambu. Hata hivyo, hakuna yeyote ambaye ameaga kwenye mkasa huu.
Inaweza kuwa imetokea huku. Biashara ni mingi hapa. Upande wangu ni biashara zaidi ya 8. Haswa wale walikuwa wameegeza huku.
Nikaambiwa moto imeshika. Sasa sige toka huko nikuje. Sasa ile nilikuja kitu kama saa 8, saa 9 ama saa 9 inaelekea saa 10. Sasa kukuja mimi hakuna kitu tuliokolea hata. Hiyo manyumba yote, manyumba hiyo yote na biashara yote, hakuna kitu tumeokoa hata.
Hasara imepatikana hapa ni biashara 12 zilikuwa zimewekwa hapa.
Na ndizo zote ziliteketea kwa moto. Na ombi letu kwa serikali yetu ya Kiambu County ambayo inaongozwa na governor ni tuwe na disaster management fund, pesa ambayo hii mikasa ya moto ikitokea tunaweza kuwapatia wananchi kitu kidogo wanaweza kujimudu kimaisha. Hiyo ingine tungeomba tutafutiwe gari zetu za hii ya fire extinguishers ziwe karibu na
Na mtazamaji, tukiendelea huku familia, marafiki pamoja na jamii nzima ikiendelea kuomboleza kuaga dunia kwa shujaa wa Mau Mau anayefahamika kama Brigedia John Kiboko, siku ya mazishi ambayo imetengwa ni siku ya Ijumaa ijayo, huku serikali ya Nyandarua pamoja na serikali kuu ikisema kuwa itagharamikia deni ambalo limeweza kuwa likisalia kwenye hospitali ya Nairobi ya takriban shilingi milioni 8.2.
Weza kutafuta fedha za kulipa hospital bill ambaye ni milioni 8.2, 8.2 million, lakini tunatarajia kwa uwezo wa Mungu tutapata fedha hizo na ili tumlete mzee hapa nyumbani tumupumzishe, na tunazidi kuambia watu wa Nyandarua wawe na utulivu, kwa sababu tunajua sisi tunaelewa Mau Mau ni akina nani.
Na mtazamaji, na habari hiyo kutoka kaunti ya Nyandarua inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Tumetamatisha awamu ya kwanza ya Mzalendo Machweo saa 1. Kuna mengi tu ambayo tutaweza kuiangazia kwenye awamu ya pili, ikiwemo uhondo ughaibuni na pia mtazamaji, makala spesheli ya makovu ya ukame. Hivyo basi mtazamaji, huna budi ila kusalia nasi hadi tamati. Usikwende mbali, tupate kopo la maji pamoja na Njeri Maina.
StarTimes is brightening up your world with amazing kids content. Lots of unforgettable moments to enjoy.
Wow, amazing!
Celebrate with us to stand a chance to win amazing weekly prizes in our lucky draw. Buy any StarTimes decoder at any of our business halls or dealer shops nationwide. Recharge your monthly subscription and stand a chance to win.
Hooray! All right!
Enjoy a variety of your favorite cartoons from our amazing kids channels. From our family to yours. Asante for welcoming us into your homes. StarTimes. Enjoy digital life.
Na karibu mtazamaji katika awamu ya pili ya Mzalendo Machweo saa 1. Ni mengi tu ambayo tumekuandalia mtazamaji hapa nchini na vile vile kule ughaibuni. Karibu sana, andamana nasi hadi tamati. Endelea kuzungumza nami kupitia nambari yetu ya rafa ya 23655. Aidha mtazamaji, unaweza zungumza nami kupitia Mzalendo TV, hapo ni kwa mtandao wetu wa kijamii wa Facebook, pale kwa Twitter ni Mzalendo TV Kenya, pale kwa Instagram Mzalendo TV underscore official. Nitaangazia jumbe zako nikitamatisha. Karibu tena. Tukiendelea na taarifa zingine mtazamaji, sasa tunaingia kwenye makala ya siku ya leo ambapo mtazamaji, mwandishi wetu wa habari Laban Muhenda ametuandalia kuhusiana na masuala ya makovu ya ukame, ambapo anatueleza kuhusiana pia na migogoro ya wanyama na hata binadamu uliosababishwa na ukame huu. Haya ndiyo makala spesheli ya wiki.
Mto huu ulio nyuma yangu unajulikana kama Mto Manguo na wakazi kutoka Nyahururu. Mto wenyewe ukiwa hifadhi wa wanyamapori hatari akiwemo kiboko ambao kwa mara si moja wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa maeneo haya.
Tukikaa manyumba ndio hiyo nguo kwa saba inatuvamia.
Sasa mvua ndio iko na shida ya ukame. Sasa nguo inatafuta mahali inapata chakula.
Yule mnyama alinishika na akaniangusha chini na kuniuma vidole zangu.
Safari yetu inatupeleka hadi kwa boma la Bwana Joseph Maina Karuri mtaani Asian viungani mwa mji wa Nyahururu, ambaye ni mwathiriwa wa uvamizi wa mnyama kiboko aliyekuwa akirandaranda kwenye nchi kavu ili kutafuta chakula kufuatia makali ya ukame yaliyopelekea kukauka kwa mto Manguo, hivyo kusababisha uhaba wa chakula.
Yes, karibu karibu. Niko salama.
Habari ya sai?
Niko salama kabisa.
Yes, uko salama?
Ni kabisa.
Bwana Karuri anatueleza kuwa baada ya mto Manguo kukauka, kiboko hao walilazimika kutafuta chakula kwa mashamba na maboma za watu wanaoishi karibu na mto huo, na alipatikana na masaibu yake alipokuwa akielekea nyumbani baada ya shughuli zake za kawaida na kuvamiwa na kuacha na majeraha mabaya, huku akipoteza vidole vyake viwili vya mkono wa kushoto kwa kung'atwa na kiboko huyo.
Nilikuwa natoka kwa shamba nikielekea nyumbani, na ndipo pale nikapata wale wanyama walikuwa wametokea kutafuta chakula. Ndio tukapatana na wao na nikajaribu tu vile ningeweza nipotee, lakini ule mnyama alinishika na akaniangusha chini na kuniuma vidole zangu. Iliniumiza vibaya sana juu huu mkono ukiangalia kama hapa nyuma hivi kuna kitu imefura. Hiyo mkono ina kitu imefura hapa hivi. Kwa hivyo ikifanya kazi tena inauma yote, inafura yote. Kwa hivyo iko na shida mpaka saa hii. Na vidole pia unaona vidole mbili ni zilitolewa.
Hiyo wakati ilikuwa inakuattack ilikuwa
Aling'oa vidole zote.
Karuri anazidi kutueleza kuwa mabadiliko ya tabia ya nchi yaliyoshuhudiwa humu nchini ni chanzo kikuu cha migogoro ya kibinadamu na wanyamapori, kwani shughuli za binadamu kando kando mwa mto huo uliweza kuchangia pakubwa kwa wanyama hao kutafuta malisho kwingineko. Vilevile kukauka kwa mto Manguo kuliwalazimu wanyamapori kutafuta maeneo mbadala ya kuweza kujistakimu.
Pale wanakaa hakuna chakula. Sasa inabidi wanatokea kwa manyumba, kwa tumitaro hapo mashamba, wanatafuta chakula huko, na watu pia wanapita pale. Yeah.
Hata ukipitia hii utakuta barabara, unaona wale watu. Sasa utaona vile zimekula huko, hata utaamini.
Na upande wa pili kijijini Kifadhi mjini Nyahururu, historia ya mavamizi ya mara kwa mara ni jambo la kawaida, lakini kufuatia ukame ulioshuhudiwa hivi karibuni, hali imekuwa si hali tena.
Hata jana ilikuja ikang'oa waru yote, na tuko kwa shamba ati tunatafuta chakula, tumekuta guo asubuhi imemaliza na tumeng'ang'ana kuchimba mitaro, haisikii mitaro.
Juu ya ukame sasa guo inatafuta mahali inapata chakula. Mvua ikirudi normal, juu tukipanda miti mvua itanyesha. Sisi hatuna shida. Hata kiboko itakuwa inakula huku juu, nyasi itakuwa mingi.
Bi Alice Wanjira ambaye ni mkaazi wa mtaa huu anasimulia masaibu wanayopitia kutokana na mavamizi haya, huku mimea yao ikiharibiwa, watoto kujeruhiwa na kuachwa wakitaabika katika hali ya umaskini.
Mi mkaaji wa Kifadhi, sisi tumesumbuliwa sana na guo, jadi inatuua sababu ya hii vitu zinaitwa guo, zinatuchokesa. Mtoto hawezi toka nje, ukitembea barabara ndio hiyo guo hata saa 2 ya usiku. Tuomba serikali mufugie hiyo guo. Sasa ukame imejaa huko. Tunaomba serikali mtusaidie.
Inaharibu chakula na haikulagi ikiwa mrefu, ikiwa imefika size hii iwe haionekani, haiwezi kula. Inatafutaga ile dogo, hii ingine haitaki juu haitaki giza. Na ni kitu mrefu juu inaweza kuona na ikae dakika kama 30 bila kusonga. Ndio ijue vile itakuwa attack. Ikiona itakuja kwako, hutajua juu hata huwezi sikia ikikuja. Na usiku inaonaga kama mchana, ndio unaonaga ni lazima isubue watu.
Kufuatia hili ni ombi la wakazi kutoka mjini Nyahururu kwa shirika la kulinda wanyamapori KWS humu nchini kuingilia kati na kutatua mzozo unaoshuhudiwa baina ya wanadamu na wanyama pori.
Sasa tunaomba serikali kubwa, serikali ya Ruto, ukuje utumane, wakuja wafugie hiyo vitu ndio tukue kae na amani.
Juu tulikosa kuwekewa stima, tulishiba mitaro sisi wenyewe. Sasa tunataka kupanda, mvua ikikubali kunyesha, tunapanda miti kwa hiyo mtaro. Ukipanda miti mingi iwe haiwezi pita, itashindwa kuingia.
Ombi yangu kwa KWS ni wakati wako kwa ile ofisi waangalie wale watu wanaumia na huku nje wamekuwa viwete juu ya wale wanyama, hakuna usaidizi wako nayo. Ningetaka wanisaidie mimi kama Maina, wanisaidie kutoka kwa ile hali niko nayo.
Kwa niaba ya runinga ya Mzalendo kutoka kaunti ya Laikipia, ni Laban Muhinda.
Naam, shukran Laban Muhinda kwa kutuandalia makala hayo siku ya leo. Na kwa kweli mtazamaji, ni makala ambayo yameanzisha wiki tukiendelea kufahamu makovu ya ukame. Na mtazamaji, habari hiyo ya ama makala hayo ya Laban Muhinda yanatamatisha idhaa hapa nchini. Sasa tunaingia moja kwa moja kule ughaibuni leo mtazamaji, tukiendelea kuangazia baadhi ya masuala tofauti, na leo tutaingia mataifa tofauti tukiendelea kuangazia ni yapi ambayo yanajiri humu.
Uhondo Guatemala, Marekani ya Kati. Baada ya uchaguzi kuendelezwa, taifa la Guatemala lililoko Marekani ya Kati kusini mwa Mexico, mgombea wa urais aliyepigania dhidi ya suala la ufisadi lililokithiri zaidi kwenye taifa hilo anayefahamika kama Bernardo Arevalo aliibuka mshindi kama rais wa Guatemala kwenye ushindani mkuu kando ya El Salvador na yule mgombea mkuu anayefahamika kama Nicaragua. Arevalo aliibuka mshindi huku akiwa rais wa pili kuchaguliwa kidemokrasia baada ya babake ambaye alikuwa rais wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia Guatemala anayefahamika kama Juan Jose Arevalo na ambaye pia alipigania ufisadi taifa hili. Huku akihutubia raia waliomchagua, Arevalo aliwapongeza wafuasi wake huku akisema kuwa wao ni watetezi wa udemokrasia na ataendelea kutimiza matakwa yao kama alivyoahidi kwenye kampeni. Arevalo atapokea hatamu za uongozi dhidi ya bitaifa wa zamani wa taifa hilo anayefahamika kama Sandra Torres akichaguliwa na asilimia 58.01, naye Torres akichaguliwa na asilimia 37.24 za kura zote kwenye uchaguzi huo. Arevalo alichaguliwa na chama cha Movimiento Sevilla. Uhondo Cambodia. Huyu ni mfalme wa Cambodia ambaye anafahamika kama Norodom Sihamoni akielekea kwenye hafla ya kumpokeza yule ambaye ni waziri mkuu ambaye ameteuliwa hivi majuzi wa taifa la Cambodia, ambaye alipokezwa hatamu za uongozi na waziri mkuu wa Cambodia anayefahamika kama Samdech Techo Hun Sen, ambaye ni waziri mkuu ambaye aliongoza kwa miaka mingi zaidi katika taifa hilo la Cambodia, akiongoza kwa miaka 65 tangia mwaka wa 1985. Hun Sen akimwachia uongozi mwanawe Hun Manet, sasa akichukua hatamu za uongozi. Kufuatia hili, mfalme wa Cambodia Norodom Sihamoni ameeleza kuwa ana imani ya kwamba uongozi wa Hun Manet utakuwa kama ule wa babake Hun Sen ambaye ameongoza kwa miaka mingi zaidi. Mfalme Sihamoni amempokeza Hun Manet wabunge 125 huku wakiongozwa na chama cha Cambodian People's Party. Mfalme Sihamoni ameahidi kupiga jeki uongozi wa Hun Manet ili kuimarisha uchumi wa taifa hili. Hata hivyo, Hun Sen ameahidi kuwa atasalia kwenye mikiki ya siasa za Cambodia. Na huo ndio Uhondo Ughaibuni, ukiandaliwa naye Harun Mulat, nami nikikusimulia. Jina langu ni Martin Mwaniki.
Na Mtazamaji, na tukiondoka huko Cambodia, ninamwona Harun Mulati yako tayari sana kwenye kurunzi ya spoti. Tutazame ni yepi ambayo leo ametuandalia tukidundadunda viwanjani.
Na mtazamaji, karibu tudunde dunde viwanjani. Mimi ni kiungo mshambulizi, jezi nambari 100 mgongoni, Harun Mulati. Tuanze na matokeo ya EPL ama ukipenda ligi ya Uingereza, ambapo hapo jana West Ham United ama ukipenda Mwananyundo aliweza kukosa adhabu ya mgeni na kumwadhibu mgeni tu Chelsea mabao 3-1. Bao la kwanza la Mwananyundo aliweza kufungwa na mchezaji Aquida na dakika ya 7, huku bao la Chelsea likifungwa na mchezaji Chukwuemeka ambaye ni mzaliwa wa Uingereza. Kisha Michail Antonio wa West Ham United akawapatia West Ham United bao lao la pili dakika ya 53. Kisha Lucas Paqueta ambaye ni mzaliwa wa Brazil akaweza kupigilia msumari wa mwisho kwenye jeneza la Chelsea na kusema luwere Chelsea.